Vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin ambaye nakuandalia na kukuletea matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea duniani, mengine ya kushangaza, ya kustaajabisha, ya kuliza pia. Yote yanapatikana hapa hapa kwenye Sayari ya Tatu ya Swahili Times. Na leo nakupeleka mpaka huko nchini Algeria ambako kuna tukio ambalo lilitokea huko mwaka 1994. Ni story ambayo kwa kweli ukiisoma na kuisikiliza pia inasisimua kwa staili yake. Na hii inahusisha ndege ya Air France ya 8969 iliyotakiwa kuondoka kuelekea uwanja wa ndege wa Orly, Paris mnamo tarehe 24 Disemba mwaka 1994. Unaambiwa katika uwanja wa ndege wa Houari Boumediene, Algeria, watu wanne wenye silaha waliovalia kama polisi wa rais wa Algeria walipanda ndege ya Air France ya 8969 iliyotakiwa kuondoka kuelekea uwanja wa ndege wa Orly, Paris saa 11 na robo asubuhi. Wanaume hao walikuwa na sare za bluu zenye nembo za Air Algeria. Uwepo wao haukusababisha hofu. Wakaanza kukagua hati za kusafiria za abiria. Wengi wa abiria walikuwa Algeria pamoja na idadi kubwa ya Wafaransa waliokuwa wakitoka Algeria. Claude Bogniard, mhudumu wa ndege, akaingiwa na shaka baada ya kuona watu hao wanaojiita polisi wakiwa na silaha. Akaona jambo hili si la kawaida, kwani polisi wa Algeria hawakuwa na silaha wakati wa ukaguzi. Wanajeshi wa Algeria walitiliwa shaka walipogundua kuwa ndege ya Air France ilikuwa ikionekana kuchelewa kuruhusiwa. Hivyo wanachama walianza kuzunguka ndege hiyo. Abiria mwanamke Zahida Kakachi akaona kundi la kikosi maalum cha Algeria kinachojulikana kama Ninjas. Kikundi hicho cha Ninjas kilikuwa nje ya ndege. Kakachi akasikia mmoja wa polisi wakisema Taghut, neno la Kiarabu likimaanisha kafir. Alipoona ninja wameizunguka ndege hiyo, akagundua kwamba walikuwa magaidi. Wanaume hao wanne wakajifichua kwamba wao hawakuwa polisi bali majahidina wanaotaka kuanzisha dola ya Kiislamu nchini Algeria. Kupitia kwenye redio ya chumba cha marubani cha ndege wakasema, sisi ni askari wa rehema, Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kuwa askari wake, tuko hapa kufanya vita kwa jina lake. Wakati utekaji nyara ukiendelea, abiria walitambua haiba ya watekaji nyara. Claude Bagnier, mhudumu wa ndege, anasema kwamba wafanyakazi na abiria waliwapa majina ya utani watekaji nyara ili kufanya mambo kuwa rahisi. Yahia, kiongozi, alikuwa ametoa jina lake, hivyo abiria wakamuita jina hilo. Lofty alikuwa na tabia ya kipekee. Siku zote alikuwa kwenye makali ya kisu na mshupavu zaidi ya wengine. Kwa hivyo alipokea jina la utani Madman. Kulingana na maelezo ya mhudumu, Lofty ndiye mtekaji nyara aliyesisitiza kuwa abiria hao wafuate sheria za Kiislamu. Lofty aliwaona abiria wakiwa wazi vichwa vyao na kumkasirisha sana, hivyo akawalazimisha wanawake wote waliokuwa na vichwa wazi kufunika vichwa vyao, ikiwemo wahudumu. Wanawake ambao hawakuwa na vifunikio walitumia blanketi za ndege kufunika vichwa vyao. Mtekaji nyara mmoja hakutaja jina lake kwa abiria, kwa hiyo wakamuita Bill. Bill alikuwa rahisi kidogo na mchunga mbuzi zaidi kuliko gaidi. Watu waliokuwa ndani walishangaa kwa nini Bill alikuwa pale na kwamba walimwona Bill akitokea kana kwamba anashangaa kwa nini alikuwa huko. Mtekaji nyara alipewa jina la utani la The Killer. Aliwapiga risasi mateka ambao watekaji nyara walikuwa wamewalenga. Abdul Abdullahi Yahia mwenye umri wa miaka 25 anayejulikana pia kama The Emir alikuwa mwizi mdogo na muuza mboga kutoka kitongoji cha Bab El Oued cha Algiers. Wapatanishi walisema kwamba Yahia alizungumza Kifaransa karibu na kila mara alimalizia sentensi zake kwa inshallah, yaani Mungu akipenda. Abdul Yahia na wanachama wengine watatu wa kundi la Kiislamu la Armed, yani GIA, walifyatua bunduki na kutaka ushirikiano kutoka kwa abiria 220 na wafanyakazi 12 wa ndege hiyo. Watekaji walikuwa na bunduki za kivita, bunduki ndogo, bastola, mabomu ya kutupa kwa mkono ya kutengeneza nyumbani na pakti mbili za baruti za vijiti 10. Wanaume hao waliweka pakiti moja ya baruti kwenye chumba cha marubani na pakiti moja nyingine chini ya kiti katikati ya ndege.
Pia wakachukua sare za wafanyakazi wa kabin na kuzivaa ili kuwachanganya wadunguaji wa jeshi la Algeria. Mzee wa Algeria aliuambia mtandao wa TF1 kwamba watekaji nyara walikuwa na aina ya sanaa katika ugaidi wao, dakika 20 za kustarehe na 20 nyingine za mateso. Hawakujua kilichofuata. Abderrahmane Meziane Cherif, waziri wa mambo ya ndani wa Algeria, alifika kwenye mnara wa kudhibiti uwanja wa ndege kuanza kufanya mazungumzo na watekaji nyara. Watekaji nyara hao kwa kumtumia Captain Bernard Delem kuwasemea, walitaka viongozi wawili wa chama cha siasa cha Islamic Salvation Front, yani FIS, Abbas Madani na Ali Belhadj waachiwe huru. Waziri akaomba watekaji nyara waanze kuwaachilia watoto na wazee ikiwa wangetaka kuzungumza na serikali ya Algeria. Vyombo vya habari vilianza kuwasili kwenye uwanja wa ndege ili kuangazia mgogoro huo. Waziri Mkuu wa Ufaransa Edouard Balladur aliitwa kutoka likizo yake ya Christmas huko Chamonix, Ufaransa, na maafisa wengine wa serikali waliitwa kutoka likizo zao. Saa 2 baada ya utekaji nyara kuanza, watekaji nyara waliomba rubani aondoke kwenda Paris ili watekaji nyara wafanye mkutano na waandishi wa habari huko. Nahodha huyo hakuweza kupaa kwa vile ngazi za kupandia ndege bado zilikuwa zimeunganishwa na A300 na mamlaka ya Algeria ilifunga njia ya kurukia ndege kwa magari yaliyokuwa yameegeshwa. Wakati rubani aliyelazimishwa na watekaji nyara alipoomba kuondolewa kwa ngazi za kupanda, mamlaka ya Algeria iliazimia kutokubali ombi lolote la watekaji nyara, wakakataa. Watekaji nyara wakatangaza kwamba watalipua ndege endapo mamlaka ya Algeria haitakubali madai hayo. Wakati wa ukaguzi wa pasipoti, watekaji nyara waligundua kwamba afisa wa polisi wa Algeria alikuwa abiria kwenye ndege hiyo. Ili kuifanya serikali ya Algeria iingie, watekaji nyara walimjia afisa wa polisi na kumwomba wafuate. Afisa huyo wa polisi alisita kuwafuata watekaji nyara kwa vile hakujua kitakachotokea. Afisa alisikika akiwaomba kwamba usiniue, nina mke na mtoto. Watekaji nyara walimpiga risasi afisa wa polisi kichwani juu ya ngazi. Marubani na abiria wengi mwanzoni hawakujua kuwa afisa huyo wa Algeria ameuawa. Mhudumu aliyeruhusiwa kuingia kwenye chumba cha marubani aliwauliza marubani ikiwa wangehitaji chochote. Kapteni akaomba glasi ya maji kutoka kwa mhudumu huyo, kwani koo lake lilikuwa limekauka na marubani walikuwa na shida ya kumeza. Kisha mhudumu akamnong'oneza, "Kapteni, watekaji nyara tayari wamemuua abiria." Mamlaka ya Algeria bado ilikataa kukubaliana na matakwa ya watekaji nyara. Wakaamua kumchukua abiria mwingine. Watekaji hao wakamchagua Bui Giang To mwenye umri wa miaka 48, mshiriki wa kibiashara katika ubalozi wa Vietnam nchini Algeria. To hakutishika na watekaji nyara. Tabia hii ikawakasirisha sana watekaji hao. Mwanadiplomasia aliamini kwamba angeachiliwa kwa sababu alikuwa mgeni. Badala yake aliuawa kwa kupigwa risasi kwenye ngazi za bodi. Mhudumu wa ndege alitokea akiwa na chupa ya maji na glasi akamnong'oneza kapteni, "Ni abiria wawili, si mmoja wamekufa." Serikali ya Ufaransa ilitaka kuleta wanajeshi nchini Algeria ili kutatua usalama wa utekaji nyara huo, lakini serikali ya Algeria haikutaka wanajeshi wa kigeni kutua katika ardhi ya Algeria kutatua mzozo wa kisiasa wa Algeria. Saa 7 katika utekaji nyara, kabini ilikuwa kimya sana. Wakati huo abiria wachache waliobaki walijua kwamba abiria wawili walikuwa wameuawa tayari. Ndege hiyo ilizingirwa na vimulimuli kwani ilikuwa ni usiku. Marubani walijaribu kutuliza hali hiyo kwa kuzungumza na watekaji na kujaribu kupata imani yao. Wakati wa usiku, jeshi la Ufaransa lilitoa idhini ya kutuma vikosi vyake huko Majorca, Uhispania. Hii ilikuwa karibu na Algeria iwezekanavyo bila kushutumiwa kuingiliwa hali hiyo. Saa 8 mchana wahudumu wa GIGN walipanda ndege ya Airbus A300 sawa na FGBEC, ndege ya flight 8969 katika kambi ya kijeshi nchini Ufaransa. Wakiwa njiani kuelekea Majorca, wahudumu walijifahamisha na A300 na kujitayarisha kwa kuvamia ndege hiyo. Baada ya ndege kuwasili katika uwanja wa ndege wa Palma de Mallorca, serikali ya Algeria ilisisitiza kwamba majeshi ya Ufaransa hayakukaribishwa nchini Algeria. Tarehe 25 Disemba, rubani alitembelea kabini hiyo saa 2 asubuhi na kukuta kabini ikiwa tulivu kabisa.
Hata aliwaona watekaji nyara wawili wakiwa wamelala chini. Asubuhi mbaya ya Christmas, Waziri Mkuu wa Ufaransa Edouard Balladur alisafiri kwa ndege hadi Paris na kupokea habari ya kutisha sana. Habari mbaya ilikuwa ni kwamba lengo la kweli la magaidi hao lilikuwa ni kuangusha ndege hiyo juu ya mnara wa Eiffel mjini Paris. Na hii ndio sehemu ya kwanza ya stori hii ya kusisimua ambayo ni ya kweli kabisa iliyotokea huko nchini Algeria. Kwa mwendelezo wa stori hii, ungana na mimi wakati ujao hapa hapa Swahili Times, lakini usisahau kusubscribe kama umependa pia stori hii, usisahau kulike na kushare pia kwa watu wengine ili waweze kuona pia. Mimi naitwa Noreen ambaye nimekuletea stori hii. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.